Maneno baadhi ambayo nimeamua niweze kushare na wewe ambayo ameyasema Colonel Kabugumila, na naomba niseme jambo hili kwanza kabla ya kueleta hayo maneno ambayo ameyasema. Lengo la chaneli hii ni kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu lile lililo la kweli, na ndio maana unaweza ukaona kwa nini nayaleta maneno haya. Nayaleta maneno haya kwa sababu ni maneno ambayo yanaweza kumsaidia mtu, aidha wewe unayenisikiliza au atakayekuja kunisikiliza, na ni maneno yenye manufaa ya kujenga. Na maneno haya ambayo ameyasema, nataka nikwambie, na nikiyanukuu kama yalivyo, yana uhusiano mkubwa sana na kitu kinachoitwa Tanzania. Anasema, Tanzania imeshikamana sana na moyo wangu. Tanzania inagongea ndani ya vyumba vya moyo wangu. Nimeipenda nchi yangu kwa miaka mingi na kutamani iende mbele inakostahili, kwa kuomba na kufunga kila Ijumaa kimaalum tangu nikiwa na miaka 14. Miaka hii mitatu, 2023, 2024 na 2025, ikampendeza Mungu kunishirikisha yajayo na yatakayoizaa Tanzania mpya ambayo hata mjinga ameridhika yametokea yote, na moja na la mwisho kuanguka kwa Yeriko, mfumo wa kipepo uliojaribu kuziba njia mapema ili cha Mungu kisizaliwe. Na ninapoandika haya, kuta za Yeriko, kikundi cha wahuni kinaangushwa na Mungu ili aliyepewa achukue haki yake. Tunaanza kuona kwa nini nimekupa hili neno. Nataka nikwambie jambo hili, mtu wa Mungu. Unapoona mtu wa Mungu yoyote anasema kwa habari ya Tanzania, haina maana ya kwamba ameanzia hapa. Na ndio maana natamani sana tuwe na nidhamu ya kulisikia neno, tuwe tunaweza kumsikia mtu na kumuelewa kuliko kusema mapema. Unaona mtu anasema ana miaka mitatu tangu akiwa na miaka 14 anaomba kwa ajili ya nchi. Kwa nini nimekuletea hili neno? Natamani tujifunze. Lolote unalokuwa una uwezo wa kuliomba, baada ya muda litakuwa. Hata kama likichelewa, hata kama usipoliona kwenye macho haya ya nyama au likachelewa, haina maana ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu anakuwazia yale yaliyo mema nyakati zote. Nataka nikwambie, you can do it. Endelea kuomba na Mungu atakusaidia nyakati yoyote ile. Wala hata usiogope, Mungu atakuwa pamoja na wewe muda wowote. Haijalishi taabu unayopitia, haijalishi wala mateso unayopitia, kila kitu kina muda wake. Na Mungu akiamua kulikuza jina lako, analikuza kwa muda ambao ameukusudia. Naomba niishie hapa, na hili naamini ya kwamba litakuwa ni neno ambalo litakusaidia. Linaweza likawa sio wewe au linaweza likamsaidia mwingine. Amen.